Majibu yako yako tayari. Kwa bahati nzuri tumepima grupu lako la damu linaendana sambamba na mgonjwa wetu, hivyo unaweza kumuongezea damu. Lakini pia kuhusu HIV, majibu yako vizuri, hauna HIV. So ngoja nimuite nesi akuandae kwa ajili ya kumtolea damu.
Sawa.
Haya.
Kendi, tumeenda hospitali ya kwanza, tumepima, daktari katoa majibu hayo hayo. Tumeenda pia ya pili, tumepima tena, na ya tatu. Sasa kitu gani ambacho wewe hutaki kukubaliana nacho Kendi?
Hapana mpenzi wangu Hans, mimi siwezi kuwa na virusi vya ukimwi na uhakika. Ni madaktari tu wananionea wivu na kuambia ukweli. Tafadhali naomba uniamini.
Kendi, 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 hebu acha utoto basi. Wewe madaktari wanakujua wale mpaka kuonea wivu? Wanakujua? Hebu kubaliana na ukweli, uanze dozi. Tuangalie sisi tunaishije Kendi.
Mimi najua unanidanganya, usikaishi na mimi tena. Unataka kuniacha peke yangu.
Kendi.
Ukimwi utakuwa kurogezewa.
Kendi, Kendi. Hebu nisikilize ninachokwambia basi. Nisikilize ninachokwambia Kendi. Da. Hivi unajua kama mimi nimekuja hapa, nimetoka Marekani, nimekuja Tanzania kwa ajili yako. Hey.
Ndio najua.
Sasa sababu ya kuendelea mimi kuishi Tanzania sioni, kwa sababu kitu ambacho nimekifuata Tanzania nimekuta tofauti na mimi nilivyokuwa natarajia. Na yote ni uzembe.
Hansi, kama ninavyokuambia, watu wameniroga tu. Mimi najua na wivu na maisha yangu, hawanipendi, yani watu wananichukia.
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Tafadhali.
Nisikilize, nisikilize. Mimi cha kukusaidia Kendi, cha kukusaidia. Kila kitu ambacho nimekununulia mimi ni cha kwako. Na mpaka ile gari chukua. Ila naomba kitu hichi. Nyumba yangu naomba uniachie.
Hapana, usiseme hivyo mpenzi wangu.
Siwezi mimi tena kuendelea kuishi hapa Kendi. Wewe cha msingi fuata protocol madaktari walivyokuelekeza.
Hansi, wewe uliniambia utanipenda katika shida na raha.
No.
Mimi nadhani huu ni ugonjwa tu kama ugonjwa mwingine. Tunaweza tukaishi pamoja. Sawa. Nitaenda tena kupima nihakikishe kama ni kweli. Nitatumia dawa tafadhali tuishi pamoja.
Kendi, acha utoto, acha utoto. Hospitali tatu zote ongee uongo. Hebu jaribu kunielewa basi. Au unataka na vitu nivichukue vyote? Unahitaji na vitu nivichukue nilivyokuachia?
Hansi, tatizo sio vitu. Mimi nakuhitaji wewe maishani mwangu.
Hapana, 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 hapana. Ungekuwa unanihitaji mimi basi vinavyoendelea usingevifanya. Unajua jinsi gani ninavyokupenda? Nisikilize. Nisikilize. Naomba mama, kama nilivyokuelekeza.
Hapana, usiseme hivyo Hansi. Unajua kabisa nakutegemea sana kwenye maisha yangu.
Kendi.
Tafadhali naomba nisamehe.
Hebu nisikilize, nisikilize, nisikilize. Nisikilize Kendi, nisikilize. Haya ni matokeo ya ulichokipanda. Ungekuwa kama si msaliti, yasingekukuta haya. Mimi nimejitunza na kupenda. Alafu unashindwa unanisaliti mimi Kendi? Hapana.
Sina kuomba, rudisha moyo nyuma.
Hayo ndo matokeo uliyoyataka. Moyo gani unataka nirudishe Kendi? Kila mchuma janga ula na nduguze. Ndio hicho kilichokukuta.
Baraba, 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 umejua kunifurahisha mama yangu hivi. Baraba, ukweli ni mwanaume. Baraba, sijui yani nina furaha kiasi gani. Kwa sababu gani? Yule kijana kwa ananichanganya sana mimi kichwa. Alikuwa ananisumbua kila nikikaa namwaza yeye, namfikiria. Sikufiche Baraba, wewe ni mwanaume. Yaani wewe katika wanaume waliokamilika, wewe mwanaume. Hujawahi kuniangusha kwenye kazi yangu hata moja. Nikasema kwa nini kazi wewe uniangushe? Eh? Yaani Baraba, kitendo ulichokifanya pale Sikufichi. Yaani kwa sasa mgodi wangu na uvuna mimi mwenyewe. Hakuna mtu atakayeweza kuchukua madini kwenye mgodi wangu. Mwenye himaya nimerudi. Na nakuahidi sitokuacha. Sitokuacha Baraba.
Bosi, cha kwanza asante kwa kauli nzuri ulioongea kwamba hautoniacha. Na kazi ulionipa ilikuwa kazi ya kitoto sana. Unaona bosi? Kwa sasa mimi naamini kazi tumefanya, sasa ni muda basi wa kutoa kile kitu ambacho tulichokuwa tumekubaliana.
Kuhusu pesa? Kuhusu pesa wewe? Pesa lazima nikupe. Kwa sababu gani? Umenitimizia ile ahadi ambayo ulioniahidi. Kwa nini kunyime pesa? Siwezi nikakunyima ahadi yako. Pesa taslimu hii hapa Baraba. Milioni 1. Milioni 1 kamili. Kwa kazi uliyofanya, leni lazima nikupe haki yako.
Kwa hichi kitu ulichonipa na kuamini tu ni kutoa wasiwasi, tunaweza kufanya kazi kwa kuaminiana. Na kuahidi tutafanya kazi na hakuna kazi itakayonishindwa. Kazi yote ukileta kwangu mimi, amini napita nayo.
Sasa takataka yoyote atakayejaribu kupita kwenye njia yangu na kukabidhi wewe, najua kazi utakayoifanya.
Cha mtoto sana bosi wangu.
Sawa. Basi ngoja nikuache.
Haina shida bosi wangu.
Tutazidi kuwasiliana.
Karibu sana maskani hapo.
Poa.
Sijawahi kujutia urafiki wangu mimi na wewe hata siku moja, kwa sababu umekuwa ni rafiki ambaye kwenye shida na raha pia, na sikutegemea kama kutokana na tofauti zetu zilizokuwa zimetokea hapo nyuma kama urafiki wetu unaweza ukarudi. Kiukweli tena wakati huu unanifariji sana rafiki yangu. Yaani kuna muda nyakati nyingine napitia ambazo najua kibinadamu kikweli inafikia mpaka moyo unachoka. Kuna muda mpaka natamani kufanya vitu vingine vya tofauti, lakini wewe rafiki yangu unanipambania kuniokoa na kunisaidia pia. Ila ukweli usiopingika, I say sasa hivi na maisha magumu sana tena. Na maisha magumu. Yaani nikilala, nikiamka, yaani naona ya jana afadhali kwangu. Kuna muda basi nikilala natamani hata asubuhi isifike, maana asubuhi najua ni inakuwa ni ya shida kama kula kwa shida. Hapa ninavyokuambia, kodi inakaribia kuisha, sielewi. Yaani
Unajua Mariam, rafiki wa kweli ni yule ambaye anakusaidia katika shida na raha, anakuwa Bennett na wewe. Mtu ambaye anakuona wewe unapata tabu au unakosea anakuacha, huyo sio rafiki wa kweli. Mimi nashukuru kwa kutambua hilo, kwamba mimi ni rafiki yako mzuri ambaye nakufaa.
Kuna kitu kimoja ambacho nimekibakiza sasa hivi ambacho ndio kikubwa ambacho kinaniumiza kuliko vitu vyote.
Ni kitu gani iko Mariam?
Kesho ndio ile siku ya hukumu ya Nevi.
Mbona imekuwa haraka hivyo?
Kiukweli hata mimi sielewi kwa nini.
Kama ndio hivyo basi kesho asubuhi tujiandae twende wote.
Tina, unahisi kwa hali yangu mimi nilivyo kwa sasa hivi, niende nikasikilize hukumu ya Neli? Mamangu, mimi sikufichi. Yaani mimi tu nikisikia tu ile hukumu ya Neli, haki ya Mungu mimi nitakufa. Mimi nakufa tena, nakufa kabisa. Moyo wa kuvumilia, mimi sitoweza kusikiliza hukumu yake. Ukiangalia wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyompenda Neli.
Sawa kama utaweza, ila mimi nitaenda. Na kitakachoendelea mimi nitakuja kukwambia.
Haina shida rafiki yangu. Kama ukibahatika kuongea naye, mwambie bado mimi nampenda sana.
Ah, Loveness. Naona leo umekuja kupatembelea mtaani kwangu. Mimi najua umemisi sana michezo yangu. Lakini kwambie kitu kimoja, bado hujachelewa, nafasi ipo.
Pole sana Brown, kama unafikiria bado nipo huko. Sijaja kwa ajili ya huo upuuzi wako. Nimekuja kukupa onyo. Nafahamu kila kitu ulichokifanya kwa Kelvin. Brown, naomba kaa mbali na maisha yangu. Na kama utaendelea kunifuatilia, utakipata unachokitafuta.
Loveness, hakuna mtu yote ambaye anaweza kunitishia katika mji huu. Na ni kweli mimi ndio niliopanga njama za kumchoma kisu huyo mpumbavu wako.
Najua, na ndio maana nimekufuata. Kaa mbali na maisha yangu.
Kama unajua basi hujui vyote. Ngoja nikwambie jinsi ilivyokuwa. Mimi nina mwanangu, tena mwanangu sana. Sijawahi kumpa kazi hata moja akashindwa. Mimi nikamwelekeza mazingira yote. Unadhani nini kwa sijui? Mimi nilikuona siku moja upo na yule boya, nikajaribu kukupiga picha nikasema lazima nimtafute, mimi mtoto wa mjini wewe. Mimi nimezaliwa Uswazi afu nimelia Ushuani. Si unanielewa? Alafu mimi yani mimi mkubwa wangu la upugu. Oya Nyamela, si unanielewa? Nikamwelekeza moja mbili tatu tifo tatu. Huyu boya ananisumbua sana. Nilipomuelekeza mshikaji wangu, nikamwambia hivi, sitaki kumuona katika uso wa dunia. Sio kama hivyo sasa, kamkausha chapo. Na hilo tukio sijaingia mimi mwenyewe. Ningeingia mimi mwenyewe, ningemaliza kabisa. Si upo hospitali? Nikiamua kumfuata na mchinja kabisa. Unacheka? Endelea kucheka. Baada ya furaha, kumbuka siku zote kuna msiba. Mimi nakwambia. Na tena upo katika imani yangu. Wewe jaribu kurudisha tu moyo wako nyuma, njoo nielekeze tuendelee na mapenzi. Lakini ukiendelea na wewe boya wako, mimi nakuchana Loveness. Nitakuja nimalize kabisa. Wewe vipi unanishikaje wewe?
Kijana, uko chini ya ulinzi. Unahitajika kituoni kwa maelezo zaidi.
Kwa makosa gani?
Tulia wewe. Unatumia kwa kesi ya kupanga njama ya mauaji.
Mna ushahidi gani? Mna ushahidi gani? Mna ushahidi gani?
Ushahidi, shahidi wa kwanza ni mimi na shahidi wa pili ni wewe mwenyewe.
Loveness, usijifanye umeweza huu mchezo. Bado hujashinda. Nakwambia bado hujashinda Loveness.
Loveness. Loveness.
Abe,
Mbona unaonekana kama ni mtu mwenye mawazo sana? Tatizo ni nini? Yaani tumekuja sehemu ya kufurahi mimi na wewe, lakini naona kama nafurahi peke yangu. Nini shida?
Yaani Kelvin, nikikutazama hata siamini macho yangu. Siamini kama leo hii nimeweza kuzungumza tena na wewe. Kwani nilikuwa nimeshakata tumaini kabisa la wewe kupona, na nafsi yangu ilikuwa inanisuta. Yaani nilikuwa najihisi mimi ndo mwenye hatia, Natafakari jinsi ambavyo damu yako ilikuwa ikinililia.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa imani yangu mimi, naamini kila kitu kinachomtokea mwanadamu ni mipango ya aliyemuumba. Kama ilitakiwa nife, ningekufa kivyovyote vile. Lakini Mwenyezi Mungu hakutaka nife. Alitaka niwe hai tena na niwe na wewe hapa. Na ndicho kilichotokea. Kwa wala usiwe na wasiwasi. Inapaswa tujifunze kusahau yaliyopita ili tuweze kufurahia yale tulionayo. Nakuomba usahau.
Sawa, lakini kama ingetokea umepoteza maisha, nisingejisamehe hii dhambi. Na namchukia sana Brown, yaani natamani afie gerezani.
Hapana Loveness, hupaswi kusema hivyo. Unajua mapenzi ni neno fupi sana, lakini limechukua nafasi kubwa sana ya hisia za mwanadamu. Na labda nikwambie kitu, hisia ndiyo mtawala wa kichwa na moyo wa mwanadamu. Sasa unaposhindwa kuzicontrol hisia zako, ni vyepesi sana kufanya kitu ambacho kitayaangamiza maisha yako. Na ndicho kilichotokea kwa Brown. Brown aliamini kwamba akiniua mimi atakuwa kafufua mapenzi yake. Hakufikiria athari zitakazojitokeza baada ya kunitendea hicho alichonitenda. Na nafikiri kama kusingekuwa na neno mapenzi katikati yake, Brown asingefanya alilolifanya. Mimi nafikiri hatupaswi kumlaumu. Lakini kwa sababu hili swala liko kwenye mikono ya sheria, pia nafikiri tuiachie sheria ifuate mkondo wake.
Ni kweli uyasemayo, ila humjui Brown. Endapo kama atapata nafasi ya kurudi uraiani, lazima tu ataendelea na vitendo vyake. Lakini tuachane na hayo, tuache sheria ifuate mkondo wake. Cha muhimu tu wewe umepona, hiyo tu ndio furaha yangu.
Mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu, sipo kitandani tena kama ilivyokuwa awali. Niko naye hapa, tunafurahia kile tulicho nacho. Lakini natamani nikuulize swali kama hutojali.
Usijali, niulize tu.
Nakumbuka uliniambia kuwa rafiki yako Kendi amepata maambukizi ya ukimwi. Lakini uliniambia pia wewe na Kendi mlikuwa mnashare mwanaume mmoja ambaye ni Brown. Iliwezekanaje wewe ukawa hauna maambukizi?
Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini? Kila siku nilie mimi tu. Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini? Kila siku nilie mimi tu. Umekausha kisima, nashindwa kusema, upofu wa kuona, kupenda sipopendwa. Umekausha kisima, nashindwa kusema, upofu wa kuona, kupenda sipopendwa. Siwezi acha kukupenda zaidi yako.